Takiwa ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haya basi, tunakwenda na kwaya zetu gisi zinavyoendelea kupangiwa. Kwaya Agape kama iko tayari tunahitaji,
We'll start with the kids choir, Choir Agape,
kisha tunaenda El Shaddai.
and then El Shaddai will be following.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sifa ni za nani? Tumpe nani sifa? Sifa ni za nani? Tumpe nani sifa?
Sifa ni za Yesu aliyeshinda kifo. Sifa ni za Yesu aliyeshinda kifo, na sasa yuko mbinguni, na sasa yuko mbinguni.
Sifa ni za nani? Tumpe nani sifa? Sifa ni za nani? Tumpe nani sifa?
Sifa ni za Yesu aliyeshinda kifo. Sifa ni za Yesu aliyeshinda kifo, na sasa yuko mbinguni,
Shimirimana Yawe. Shimirimana we. Shimirimana, Shimirimana we. Shimirimana, Shimirimana we. Shimirimana, Shimirimana we. Shimirimana, Shimirimana we.
Be spoken clearly.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haya, asante. Tunakwenda kumwalika
Now we welcome
mtumishi Mtema
man of God Motema
kuombea sadaka pamoja na kuombea mwalimu wetu wa leo.
to pray for the offering and also for the person who's going to teach us the word today.
Na mwalimu wetu atakapokuwa amesimama
And our teacher will stand
atasaidiwa na mtumishi Zani kwa ufafanuzi wa lugha ya Kiswahili.
and will be helped by Pastor Zani with Swahili.
Karibu mtumishi wa Mungu kwa maombi.
Mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi na ardhi, Mungu usiyebadilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hakuna Mungu aliye kama na wewe. Kwa neema kubwa ambayo tumepata kibali mbele za uso wako Bwana, tunaenda kuleta sadaka mikononi mwako Jehova. Bariki wana wako ambao wamenyosha mikono yao katika kikapo hiki ili waende kushukuru kwa makuu na maajabu Mungu ambayo unayoitenda. Wewe ni Mungu ambaye unatenda kadiri utakavyo. Bariki wana wako Mungu kwa yale machache ambayo wamekutolea, na wale ambao wakupata la kukutolea kwa siku ya leo, acha neema yako Mungu iende kugusa mioyo yao pia, na zaidi ya yote Mungu wafundishe wapate kujua baraka ambayo inayolala katika kukutolea wewe. Mtakatifu wa watakatifu, wewe ndiwe ulisema ya kwamba tukurudishie Mungu kwa yale ambayo unayotutendea, na wana wako wamekurudishia Mungu. Bwana, uende kuonekana ili jina lako Mungu liende kutukuzwa, na wana wako wapate kufarijika wanapokutolea Mungu, wanapoona mazao yao Mungu unaendelea kuyazidishia, nao kabisa watakurudilia tena na kukutolea. Hiyo ni ahadi uliacha Mungu kwa wote ambao wanaokutolea katika haki na kweli. Mtakatifu wa watakatifu Jehova, ni muda sasa wa kwenda kulisikia neno ambalo limeandaliwa kwa mkutano wote mzima. Aliyeandaa neno wamjua, wamuelewa, wamtambua. Yeye ni mwanadamu, nawe ni Mungu ambaye umemuandaa. Ni chombo chako, wewe ndiwe Bwana wa kazi. Kama jinsi ulivyopanda mbingu ukasema hautatuacha yatima, utamtuma msaidizi yule Roho wa kweli ambaye atakwenda kutufundisha. Bwana, acha yule Roho uliyemwandaa kwa kanisa amtembelee mtumishi wako, amufundishe na kumupa tafsiri ya neno, kwa maana neno ni lako, nasi ambao utakwenda kulisikia Bwana lipate kuzaa matunda mema ndani ya mioyo yetu. Mtakatifu, mtakatifu Jehova Mungu usiyebadilika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, neno lako liko imara Bwana, nasi tuko mbele zako kwa wakati na muda kama na huu. Habakuki akasema, nitasimama kwa zamu yangu na nitajiweka juu ya kinara ili niangalie lile Bwana atakaloniambia katika kulalamika kwangu. Nasi tumeingia mahali hapa Bwana, utusikilize na wende kutujibu, na neno lako ambalo litakwenda kuhubiriwa katika mkutano wa leo liende kuzaa matunda ndani yetu, kama jinsi Sulemani alivyosema, Bwana, wana wako watakapoingia mahali hapa, e Mungu, tega sikio lako mahali ulipo na usikilize wana wako. Nasi tuko hapa Bwana, tunataka sasa kukula chakula cha Roho. Mapenzi yako yafanyike, nguvu za giza na mpango wa mwovu uende kushindwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe tena.
Praise the Lord.
Sisikie sauti kule nyuma. Bwana asifiwe.
I need your voice back there. Praise the Lord.
Basi Kwanza tunamshukuru Mungu kuwa tupo wazima.
So we have all meant to thank God that we're still alive.
Kuna watu ambao walitafuta muda huu
There are people who needed this time,
lakini hawakuupata.
but they didn't get it.
Lakini sisi kwa kuwa Mungu ametusaidia
As God help us today,
tukaona siku hii ya leo,
we have seen this day.
basi ni vizuri kumshukuru.
It's okay to say thanks to God.
Basi tutaingia kwenye mafundisho ya ahadi ya ukombozi.
So we'll be today teaching about promise,
Kwa kuwa muda si mwingi, wiki ngapi tutakuwa kwenye Noeli,
because in a few weeks we will have Christmas.
na hapo itakuwa ndio mwanzo pia wa ukombozi wetu.
That will be the beginning.
Basi kwa machache,
In few words,
Biblia unapoisoma
whenever you read the Bible,
fahamu ya kuwa Biblia inakuongelea au inakuongelesha kwa lugha mbili.
you have to understand that the Bible won't talk to you in two languages.
Unapotufungua Biblia
Whenever you open the Bible,
kuko lugha mbili zinaongea na wewe.
there are two languages spoken to you.
Kuna lugha ya kimwili
There is body language,
na kuna lugha ya kiroho.
and there is a Holy Spirit language.
Naweza toa mfano.
Let me give an example.
Yesu anasema, njoni wote wasumbukao na kuelemewa na mizigo.
When Jesus said, "Come to me, everyone who need help,"
Katika lugha ya kimwili
in body language,
inaweza kuwa mama mmoja anabeba kitunga
we can have any mom with something on his back and with
na mihogo, mkiwa ndani mihogo,
cassava.
basi anapobeba kile kitunga
Whenever she carries
anachoka, anafika mahali anapumzika, hajafika nyumbani
and she's tired, she needs a rest somewhere. She's not yet arrived at home. She's still on her way.
anaanza sema kwa sababu anaelemewa na kuchoka na ile mzigo,
And she can say, because she's tired about the luggage,
anaanza ita Yesu, aseme Yesu, sasa unisaidie hii mzigo.
she can try to call Jesus, "Jesus, can you try and help me about the luggage I carry?"
Ile ni lugha ya kimwili.
That's the language body.
Lugha ya kiroho,
But in Holy Spirit language,
mzigo
the luggage,
sio mihogo,
it's not the cassava.
sio vitu tunavyobeba kichwani,
It's not things we carry on our head.
ni dhambi.
It's only our sin.
Ndiyo sababu sasa unaona haya mambo ni mawili,
That's the only reason you see two things,
mna lugha ya kimwili
which has a body language,
na mna lugha ya kiroho,
and there is Holy Spirit language.
na hayo tutayaona humu sasa chini. Ndio maana nilipenda kutanguliza yale.
And going forward, we'll try to understand these two languages.
Basi leo tutaanza ahadi ya ukombozi.
And then now we start with promises.
Ukombozi ulianza wakati katika bustani ya Eden.
The promises start in Eden.
Sio leo,
It's not today.
sio siku Yesu alizaliwa, sio siku Yesu alifufuka.
It's not the day when Jesus was born. It's not the day Jesus was resurrected.
Ukombozi
The promises,
ulianza tu wakati dhambi iliingia duniani.
it started when the sin started in our world.
Basi acha tusome.
Let us read.
Tutaomba mtu mmoja, itakuwa tu kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo 3.
We only open our Bible in Genesis chapter 3.
Tuanze mstari wa kwanza mpaka wa 5 tu.
Genesis chapter 3, verses 1 to 5. Genesis chapter 3, verses 1 to 5. You got English Bible?
Mwenye sawa.
Tusome katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa kwanza. Wa kwanza hadi ngapi?
5.
Hadi 5. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa pori ambao Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, Msile matunda ya mti wowote wa bustanini? Mwanamke akamjibu nyoka, tunaweza kula matunda ya miti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema, kamwe msile tunda la mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa. 4. Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapo yala macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya.
Let us read Genesis chapter 3, verses 1 to 5. Now the serpent was more crafty than any the wild animals the Lord God has made. He said to the woman, "Did God really say you must not eat from any tree in the garden?" The woman said to the serpent, "We may eat fruit from the trees in the garden, but God did say you must not eat fruit from the tree that is the middle of the garden, and you must not touch it, or you will die. You will not certainly die, the serpent said to the woman, for God knows that when you eat from it, your eyes will be open and you will be like God, knowing God and evil.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sawa, sasa tungefunga kidogo Biblia zetu ili tufuatane.
So now let's close our Bible.
Basi hapa tunaona majadiliano kwanza kati ya nyoka na Eva.
So now we are seeing the talk between the serpent and Eve.
Sasa tuone kwanza nyoka.
Let us see the serpent first.
Watu wanaongelea wanasema nyoka.
People talk about serpent.
Wakishaona hii nyoka inatembea sema huyu ndo mwenye alitudanganya.
Whenever they see the serpent, they say, this is the one who made us sin.
Lakini tuzungumzie kwanza nyoka kwa undani.
But let us talk in deeply about the serpent.
Watafiti wa Biblia
People said about Bible,
wanasema ya kuwa nyoka,
they say that,
kama jinsi Biblia inasema, nyoka alikuwa mwerevu
and the Bible said the serpent was very wise
kuliko wanyama wote ambao Mungu aliwaumba.
than any other animal which has been created by God.
Wanasema ya kuwa nyoka alikuwa mzuri sana,
They say that the serpent was very nice about the creation.
mnyama wenye rangi nzuri,
The animal which has a beautiful color.
alikuwa na mabawa,
She has wings,
mabawa mazuri sana ya kuvutia.
beautiful wings, which can attract.
Maana nyoka alipopaa,
Whenever the serpent fly,
wanasema kama mabawa yake yalikuwa yanaangaa.
they say that its wings was shining.
Akipita tu
Whenever it passes,
mabawa yake inaacha rangi hewani.
its wings just leave a color in air.
Ni mnyama ambaye alipendwa na wengine wanyama kuliko wengine.
It's one of the animal was loved with the other animals.
Hata Adamu na Eva walikuwa wanampenda sana.
Even Adam and Eve, they liked it.
Na alikuwa na miguu.
And it has leg.
Mara kwa mara alikuwa akija anaongea na Adamu na Eva.
Whenever the serpent came to Adam and Eve and was talking to them,
Adamu na Eva walikuwa wanapenda sana ule mnyama.
and they like it.
Na hii jina ya nyoka ndiyo jina yake.
And this name, serpent, that's its name.
Haimaanishi ya kuwa jina nyoka ni mbaya, hapana.
It doesn't mean it's a bad name.
Nyoka Biblia hata inahakikisha alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote walioumbwa na Mungu.
Even the Bible confirmed saying that serpent was very wise more than any other animals.
Basi ndiyo maana shetani alimtumia.
That's the reason why Satan used it.
Basi na hapo hapo tukiwa twende mbinguni,
Let us go to heaven.
Mungu yupo.
God exists.
Kuacha Mungu,
Whenever after God,
twende tu akili za kimbingu tuone kwanza jinsi mbingu ilivyo.
let us think about heaven.
Kuacha kutoka Mungu, wa pili alikuwa Lucifer.
Heaven. After God, the second was Lucifer.
Duniani
In our world,
kuacha Adamu
after Adam,
aliyemfuata kwa uzuri na werevu
the second one who was wise and beautiful was serpent.
alikuwa nyoka.
Mnaona kama kuko mambo mawili
So you can see that there is two things.
mbinguni, wa pili Lucifer,
In the heaven, the second man was Lucifer.
duniani Adam na nyoka wa pili.
In our world was Adam and serpent.
Basi kwa hiyo ilifika wakati sasa
Now, it's come to the time that
shetani
Lucifer,
alipoangushwa sasa,
when was pushed from heaven to our world,
alipofukuzwa
when they chased him away,
akatafuta mnyama gani anaweza tumikisha ili adanganye Adam.
he used which animal he can use so that he can try to convince Adam.
Ikaonekana mnyama mwerevu mzuri ambaye anapendwa na Adamu na Eva ni nyoka.
And it has been determined that the only animal which is loved from with Eve and Adam was only serpent.
Ndipo akapitia sasa kwa Eva.
That's why he used it through Eve.
Basi mazungumzo yake na Eva,
He's talking with Eve.
hapa ni nyoka na Eva sasa.
This is the talking between Eve and the serpent.
Adamu hayupo.
Adam was not there.
Nyoka alimwambia,
Serpent said this to Eve.
kuna neno ambalo shetani alianza nalo, nyoka alianza nalo.
There is a word which the serpent started with.
Anasema ati.
It said this.
Wengine wanasema katika Kiswahili chepesi ni eti.
In easy Swahili, it said now.
Hii eti ni lugha sana sana ya watu wa Mbeya.
This is the most language used in there.
Kwa sababu utaona mtu anasema anajua habari zote,
You will see that anyone knows all the information.
anakuja sasa sema eti.
Then you will say now.
Akianza na eti,
Whenever you start with that word,
angalisho na mambo yenyewe yatafuata.
you should be very careful for the word is coming.
Utasikia anasema sema eti
So you will say now,
na mshongo alifumaniwa.
Namshongo has been presumed with someone.
Unaona, ana information, maana habari zote iko nazo.
All those information has it.
Anafika sasa ili akutege,
Whenever it happens,
ili akutege.
so that he can try to catch you.
Basi hivyo sasa
So now,
nani nyoka aliingia na ile neno?
that's the word serpent used.
Kwa sababu nyoka aliingizwa, shetani aliingiza mambo yote kwa nyoka.
Because Lucifer used, he tried to introduce anything to the serpent.
Shetani naye alikuwa pembeni ya Mungu, anajua utaratibu wote wote,
As we know that Lucifer was close to God. He knows all the protocols.
lakini anaanza seme eti
Then he starts now.
Mungu alisema msile matunda yote ya bustani.
Does God say don't eat all fruit from this?
Munaona kama anageuza mambo.
You will see that he tried to change words.
Mungu hakusema vile.
God didn't say that.
Mungu alisema mkule matunda yote
God said eat all fruits unless
ila mti wa mema na mabaya.
the fruits which will, you know, the better and the worse things.
Angalisho sasa na mtu anaweza kuja pembeni yako
You should be very careful. Someone can come close to you
akianza na mambo eti.
and start with those words. It was.
Basi
Now,
tunaona sasa, tuone uamuzi sasa,
let us see the judgment now.
uamuzi wa Eva.
The judgment of Eve.
Eva anapokea zile habari,
After Eve received those information,
lakini anasema hapana,
but he said, no.
Mungu alituelezea tule matunda yote,
God told her to eat all the fruits,
lakini mti ulio katikati au mti wa kujua mema na mabaya
unless the fruit which was in the middle, we don't have permission to eat those fruits.
tusile. Ukisoma pale pale,
When you read those verses,
Eva naye anadanganya,
also Eva was lying.
aliongeza
She added some words.
anasema hata tusiguse.
She said that we don't have permission even to touch.
Mungu hakusema hivyo.
God didn't say that.
Alisema msile matunda ya mti Wa ujuzi, manake wa kujua mema na mabaya.
God said, Don't eat fruit from that tree.
Hakusema eti msiguse,
God didn't say that you don't have permission to touch.
lakini Eva anaongeza.
But Eve added words.
Watu wengi wanaongeza.
Many people add.
Mnaweza ongea na mtu na mnaongea maneno 10,
You can have a conversation with anyone with 10 words.
akishatoka anatia chumvi,
Whenever he leaves, he will try to add other things.
anaongeza.
He will try to add.
Hata katika neno la Mungu kuko watu wanaongeza maneno, kuko watu wanapunguza.
Even in the word of God, there is people who add. There are people who try to remove.
Hata Eva aliongeza yeye,
Even Eve tried to add.
anasema tusiguse.
She said, we don't have permission to touch.
Lakini Mungu hakusema hivyo.
But God didn't say that.
Basi hayo ni maongezi kati ya Eva na nyoka.
That's what the conversation between Eve and the serpent.
Sasa Eva
Now Eve,
inamfikia wakati mgumu sasa.
there was a difficult time now.
Hii ndio wakati mgumu hata sisi tunapitia.
This is even a difficult time which all of us we go through.
Unapokuwa katika majaribu,
Whenever you have temptation,
kuna sauti mbili zinazotoka:
there are two voices come out.
usifanye, ufanye.
Don't do, do it.
Basi Eva,
So now Eve,
nyoka akamwambia Eva, hapana,
the serpent told Eve, no.
Mungu kama aliwaelezea hivyo,
So if God told you that,
aliona wakati nyoka anaanza sasa kudanganya, wakati mtakapokula matunda hayo
the serpent now tried to lie, saying that God said that he knew that whenever you eat those fruits,
mtakuwa kama Mungu,
you will be like God.
mtajua mema na mazuri.
You'll know better and worse.
Basi lakini
Now, but
hii inakuwa ni mtego.
this was like a temptation.
Eva iko pale katikati.
Eve was between that temptation.
Kuna sauti ya Mungu ilimwelezea msile matunda ya huyo mti.
There is a voice of God told her, don't eat those fruits.
Huku nako shetani anatoka na sauti yake,
On the other side, there is a sound, the voice of Satan,
anasema mkule
saying that just eat.
kule,
Just eat.
mtafunguka macho, mtakuwa kama Mungu.
You will be seeing a lot of things. You will be like God.
Haya ni mambo mawili.
These are two things.
Mara kwa mara hata katika maisha yetu unaweza jikuta katika matatizo.
A lot of time it's happened in our normal life. That's you may be within any problems happen.
Mfano, unaumwa,
For instance, you are getting sick.
kuna sauti mbili.
There is two voices come out.
Sauti ya kwanza itakuwa mtegemee Mungu atakuponya.
The first voice will be just believe in God, He will heal you.
Sauti nyingine inasema muone mganga,
And the other voice will say, just go to a witch doctor.
mganga wa kienyeji, haya magonjwa atakuponya na utapona na utakuwa kama wengine.
Just go to a witch doctor. He will try to heal you with all those suffering, and you will be healthy. And you will be like others.
Lakini huku sauti ya Mungu inasema
But the voice is God saying, just believe in me.
nitegemee mimi. Basi hii ndiyo hali tunayoishi ndani.
So this is how we live in.
Eva sasa
Eve now,
anafikia mahali sasa ya kuamua.
it was the time that she has to make a decision.
Alishasikia habari kutoka kwa nyoka,
After I listened, she listened from serpent.
akatizama lile tunda.
Then she has a look to the fruit.
Kwanza alitizama,
She looks to the fruit.
akatizama ile tunda.
She looks to the fruit.
Hii ni tamaa ya macho.
This is just,
Ukisoma pale utaona tu jinsi alitazama kwanza,
when you read that, you will see that she has a look.
akaona kwamba yule mti, ile tunda ni lizuri kula.
She saw that it was a beautiful fruit to eat.
Tamaa ya mwili sasa inaingia.
Those are how our body imagine.
Kwanza aliona
Before she saw it,
tamaa ya macho, ile ni tamaa ya, kisha akatamana, akaona kama lile tunda ni vizuri, liko lizuri kwa kulila.
then her eyes saw it, then, and she saw that the fruit Was very, very nice to be eaten.
Tamaa ya mwili.
That's how our body reacts.
Kukaingia sasa neno ambalo sasa lenye maana lilibomoa mambo yote.
So there is this word who try to make disappear everything.
Nyoka alimwambia, mkila
The serpent said, whenever you eat the fruit, you will be like God.
mtafanana na Mungu. Basi Eva iko katika mambo mawili,
So Eve was between two words,
kula usile,
to eat or not eat.
usile kutoka kwa Mungu, ule kutoka kwa nyoka.
Not eat from God, eat from Satan or serpent.
Sasa Eva iko pale katikati.
So Eve was between those two judgments.
Ndiyo sababu wakati wote kila mwanadamu
So that's the reason why all the time between to any human being,
kabla ya kutenda dhambi,
whenever we fall in sin,
hayo mambo mawili huwa yanafika.
those two things must happen.
Sauti mbili zinafika.
Those two voices must happen.
Mungu anasema usifanye,
God will tell you not to do it,
shetani ingine roho inakwambia fanya.
and Satan will tell you do it.
Eva sasa alipokuwa katikati ya mambo mawili,
So when Eva was between those two words, two things, because she's the one who will be making decision,
kwa sababu yeye ndo ataamua, anaangalia tunda liko lizuri,
she has a look to the fruit to look seems beautiful.
anaona kufanana na Mungu ni okay,
She saw that to be like God, it's a good thing.
lakini anarudia kwa mwana anasema utakufa.
But when she returned to God, the word say you will die.
Eva akachanganyikiwa.
So she was between two things.
Mwisho sasa Eva
She was confused. At the end, Eve said,
akasema biloze bishambuke.
I don't understand that one.
Basi akasema biloze bishambuke hapo.
Enough is enough.
Basi akasema hapa
So Eve said, now I have to eat this fruit.
nitakula, biwe bisiwe, nitakula tu.
Whatever happened, I will eat this fruit.
Kweli alipokula vikashambuka kabisa.
So whenever she eat the fruit, it happened.
Kweli mambo yakaharibika.
Everything was worse.
Ndiyo sababu hata sisi haya mambo yanatufikia.
So even to us, these things happen.
Unapofika mbele ya matatizo hivi,
Whenever you face any problem,
unasema sema, sina mke wa pastera na vifanyaka,
so you will say, even the pastor's wife does this.
sina pastera na vifanyaka hivi.
Even the pastor does this.
Si tunaonaga kwa TV wanafanya hivi,
Even we see on TV they do this.
biloze bishambuke.
So
Unabomoa,
enough is enough.
unaazimia kufanya matendo mabaya.
And you come across and you will just do it.
Ndiyo tatizo ya Eva sasa.
That's the problem with Eve.
Alipokula mambo yalikuwa potopoto kabisa, yakaharibika.
When she ate, everything was worse.
Basi kwa hiyo
So for that,
tusome ili tuende tusome Mwanzo 3:15 tu.
so let us continue. We will be reading Genesis chapter 3, verses 15.
Tusome 15 kwa jina la Yesu Kristo. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na wake. Huo atakuponda kichwa, nawe utamgonga kisigino. Amen.
Amen. Genesis 3:15. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush you, your head, and you will strike his heel.
Amen.
Amen.
Mpango wa ukombozi sasa unaanza hapa.
So now you'll see that's the beginning of our promises.
Hapa ni katikati ya Mungu sasa na nyoka.
This is between God and the serpent.
Na tunaposema nyoka, maana hivi nyoka haiko nyoka, anakuwa shetani.
So when we talk about the serpent, it's not just a normal serpent. This is Satan.
Basi Mungu akamwelezea,
And God said,
kwa haya yote umefanya,
because you did all these things,
kwa udanganyifu umeweza kudanganya Eva.
because you felt, or you tried to kudanganya, to lie. Oh my God, to lie to lie to Eve.
Basi akamwelezea,
So now, God told Eve. Oh, God told to the serpent,
akaelezea nyoka, akasema nitatia uadui
there will be misunderstanding between you, serpent,
kati yako na mwanamke.
and a woman.
Shetani yuko pale.
Satan is there.
Hivi tunaingia sasa kwenye lugha ya kiroho.
So now we are talking about Holy Spirit's language.
Shetani yupo.
Satan is there.
Anaposema uadui kati ya shetani na mwanamke,
Whenever God said that there will be misunderstanding between woman and Satan.
sio wanaposema mwanamke, sio wanawake hawa kama jinsi tunawafahamu.
So when they talk about women, it's not women as we see them.
Biblia mwanamke ni kanisa.
So when, according to the Bible, a woman is the church of Christ.
Maana anasema kati ya kanisa la Mungu
Because it's between the church of God and Satan,
na shetani kutakuwa uadui.
there will be a huge misunderstanding.
Ndiyo sababu hata leo
That's the reason why even today,
shetani anakimbia sana nyuma ya kanisa.
Satan will always run behind the church.
Anakutafuta wewe, ananitafuta mimi,
He tried to looking for you and me.
kwa sababu sisi ndio kanisa.
Because as we are the church of God, and that's an enmity between
Na hii uadui ni kati ya kanisa
the church,
na shetani.
is between the church and Satan.
Ndiyo maana shetani anafanya mbinu zote
That's why Satan is trying to do everything he wants to try to overcome the church.
kubomoa makanisa. Hataki kanisa iwe,
He doesn't like church to exist.
ni kwa juu ya huu uadui.
It's because what happened at between Eve and him.
Kile kilikuwa kitu cha kwanza. Cha pili,
That's the first things. The second one
uadui kati ya uzao wa nyoka
is between serpent generation
na uzao wa mwanamke.
and woman generation.
Maana inaonekana ya kuwa uzao wa shetani
Because we see that Satan generation,
ni wale wote ambao hawamwamini Yesu Kristo.
it's everyone who doesn't believe in Jesus Christ.
Unaweza kuwa kanisani na uko uzao wa nyoka.
You may be in the church and you belong to serpent.
Maana wakati unafanya mapenzi ya shetani,
Because whenever you do Satan good
wewe uko ngambo ya shetani, uko uzao wa shetani.
and you belong to him, you one of his son.
Uzao wa mwanamke
And generation from women
ni wale ambao wanamwamini Yesu Kristo.
is everyone who believes in Jesus Christ.
Hii ndiyo kanisa.
That's the church.
Maana utaona hata sasa hivi
Because you will see even now,
kanisa na uzao wa nyoka ambao wale ambao hawamwamini Yesu
the church and serpent generation, as people doesn't believe in Jesus, you see there is a misunderstanding.
kuna uadui. Mfano, chukua Biblia yako wende Somalia,
Just an example, take your Bible, go in Somalia,
uingie uanze uhubiri nje hapo, maana watakuchana chana,
and start preaching outside. So you will be cut off.
sijui kama hata mfupa kama itaonekana,
I don't know even your bone will be seen.
maana pale kuna uzao wa nyoka.
Because there is a generation of serpents.
Sasa wewe unapokwenda katika uzao wa nyoka na wewe uko uzao wa Mungu,
So whenever you go in serpent generation and you belong to a generation of God,
haitawezekana kwa kuwa kuna uadui.
it will be impossible because there is
Uadui.
conflict.
Hata sasa hivi mtu ambaye haamini
Even now, everyone who doesn't believe in Jesus, and you as a believer,
na wewe unaamini, mtakuta mko tofauti sana.
you will see that there's differences.
Inafaa uende na angalisho, kwa sababu anaweza akakutendea mabaya,
So you have to be very careful, because he may do something wrong to you.
kwa sababu kuna uadui.
Because there is conflict.
Basi tatu,
So the third things,
Mungu anamwelezea nyoka,
God talked to the serpent.
anasema yeye Ponda kichwa.
So the serpent will crush your head.
Ndio. Yeye atakuponda kichwa, sio shetani.
Oh, the woman will crush your head.
Okay. Lakini ukisoma katika, nilijaribu kusoma kupitisha kwa Kiingereza
But, so I try to read those words in English.
hapo wanasema wanatumikisha hii,
They use he.
maana ni kuna
Because there is a person,
mtu mwanaume
there is a man
atatokea katika
will come within that generation, from women generation,
uzao wa mwanamke. Huyu ndiye atakayeponda shetani kichwa.
and he's the one who will hit Satan on his head.
Maana kuna mtu, ninaongeza tena,
Because there is a person, I add again.
hii ni maagano ambao Mungu anapana kwa kupasha watu
This is promises which God tried to say, to send to people.
kuhusu
According to
ukombozi.
his promises.
Maana anasema hivi,
Because he said this.
kwenye uzao wa ule mwanamke
From generation of, from the women, Eve,
Eva, kwa sababu sisi wote tunatoka kwa Eva, kutatokea mtu
because all of us, we from Eve. There someone will come out
atakaye kuponda kichwa wewe nyoka.
and they will hit on your head.
Na yule alikuwa nani?
And who was that man?
Nauliza kanisa, alikuwa nani?
I'm asking to the church, who was that man?
Yesu, Yesu Kristo, Yesu Kristo.
It was Jesus.
Mnaona kama ukombozi wetu
You see that's our deliverance.
haukuanzia leo au siku ya Pasaka au ya Christmas.
It didn't start on Christmas Day, on Passover Day.
Ukombozi wetu ulianzia kule kule ndani ya Eden.
This started from Eden.
Basi akamwambia
Then God said,
uzao wa mtu, kutatokea mtu katika uzao wa mwanamke
someone will come out from women generation, will hit your head.
atakuponda kichwa. Naye huyu naye, okay, naye atamuuma kisingino.
And that man, and will try to hit him on his ankle.
Sawa, tunaona mambo mawili hapa.
So we see two things here.
Yesu ataponda kichwa shetani.
Jesus will hit Satan on his head.
Shetani naye au uzao wa shetani
And Satan now, all generation from Satan,
utamuuma kisingino.
will hit on his ankle.
Hapa ni lugha ya kiroho.
This is our spirit's language.
Ninaweza kumbuka tulikuwa huko Kongo siku moja,
I remember when we were in Congo one day,
tulikuwa vijana.
we were just youth.
Basi kukawa mama mmoja na mke wake na mume wake.
So one woman and her husband.
Kukaja nyoka ikatoka porini hivi.
So the serpent came from the forest.
Yule mama kaita mume wake aseme,
So the woman called her husband.
baba fulani njoo njoo, nyoka inakuja.
So the father of ex, come, come, there is a serpent.
Akaleta fimbo
So he took a small button and he tried to kill the serpent.
akaua ile nyoka. Mume akarudi ndani ya nyumba
And the husband went in his room to continue whatever he was doing.
kufanya shughuli zake. Sasa tukaona mama, ule mama anakamata kafimbo kadogo karefu hivi, anaenda kwa ile nyoka.
And we have seen a woman. So he took a small button. It was long. And she went to the serpent.
We nyoka, kukichwa,
And she started hitting. She starts hitting the serpent on its head.
tulisema tutakuponda kichwa.
And they said, we'll crush your head.
Nikanapiga kukichwa, nyoka ilishakufa,
And she was crushing on its head, and the serpent was already dead.
na wewe utatuuma kisingino.
And you try to hit us on our ankle.
Lakini ukome shetani na kupiga
But you are just a Satan.
na kufinyanga kwenye kichwa.
I try to step on your head.
Sasa unajua nyoka inaweza kufa, lakini unakutana ingaliki na
So when you have seen a dead serpent, it may be dead, but it will be moving.
wakati ilitingizika kidogo hivi,
So whenever the serpent moves,
Mama alipiga makelele na kukimbia, sema nyoka nyoka haijakufa.
The woman cried and she ran away.
Sasa wewe uko naiponda kukichwa, sasa unakimbia nini?
So whenever you just eat it on its head.
Basi ile ilikuwa yeye alitumikisha lugha ya kimwili
And that woman just used a body language
kuona kama tapiga kukakichwa tu, na alikuwa anapiga si ile tu ya kufanya fanya, nyoka ilishakufa.
and seeing that she can just hit on its head. The serpent was already dead, but she was just trying to hit on its head.
Basi anasema naye atakuuma kisingino.
And God said, the serpent will hit you on your ankle.
Kuuma kisingino,
What does this mean?
wakati Yesu aliposulubiwa,
So when they crucified Jesus,
ile mateso yake,
all whatever he went through, whenever people split on Jesus, whenever they crucify him, whenever they insult him,
ile kutemewa mate, ile kusurubiwa, ile kutukanwa, yale yote yalikuwa yanatoka kwa uzao wa nyoka.
all of those words came from Satan's generation.
Kulikuwa watu ambao hawamwamini Yesu,
There were people who didn't believe in Jesus.
ndio watu walikuwa wanamtukana,
Those are the people who tried to insult him.
wanamtemea mate,
Those are people split on him.
wanamsemea mambo mabaya.
There are people who tried to say wrong words on him.
Hii ndio maana ya kuumwa kisingino.
This is the meaning that we have to be eaten on our ankle.
Unaweza kuwa wewe ni Mkristo, lakini kuna mambo watu ambao hawako Wakristo,
You may be a Christian. There is things from people who are not Christian.
au wanaweza kuwa ni Wakristo lakini wameingiliwa na shetani,
They may even be Christian, but they are being used with Satan.
watakutupia maneno, watakutukana.
And they will use words. They will insult you.
Ile ndiyo maana kuumwa kisingino.
That's the meaning of being eaten on our ankle.
Lakini wewe ni lazima ukanyage, ushinde,
But you have to step on the head, to overcome.
ushinde. Basi uzao wa mwanamke
And the generation of the women is Jesus.
ni Yesu, ndiye aliyetokea katika uzao wa mwanamke.
Is the one who came from women generation.
Muwaze hii ahadi ilitendeka wakati mbingu na dunia zingali zinaumbwa.
So think this started whenever the world and was created.
Lakini ahadi hii ilikuja timia na kwa miaka 2202.
But this happened after 2022 years.
Basi tunaona ya kuwa ahadi ya Mungu ilianzia mbali.
So we see that God promises started a long time ago.
Basi ikaendelea ahadi ile, lakini hii ahadi
And this continue. So these promises
ilikuwa na utaratibu
has some protocol.
ili ifikie lengo,
In order to achieve what it's supposed to achieve, there was protocol to follow.
kulikuwa utaratibu fulani. Kwa hiyo tuone utaratibu sasa,
Therefore, let us see the protocol for that promises, and that will be the end.
tutakuwa tunamaliza. Basi hii ni utaratibu au mchakato wa ukombozi.
So this was the protocol about our salvation.
Basi tusome Mwanzo 3:21.
So let us read the same book of Genesis chapter 3, verses 21.
Mwanzo 3:21, tusome kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Amen.
Amen.
The Lord made garments of skin from Adam and his wife and clothed them. Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi hapa hatutaingia sana hapa walipokula tunda
So we won't go deeply whenever they ate that fruit.
mambo yote yaliharibika, vikashambuka vyote.
So everything went wrong.
Hapa sasa ndo Mungu anarudia sasa,
And you will see on this verse, God came and they found out that they are naked.
wakajiona wako uchi. Na hapa kuna uchi wa kimwili na uchi wa kiroho.
And there is these words are between in a body languages and spirit languages.
Hatutaingia mule kwa sababu tunaweza pitia mbali.
So we won't go deeply because you may go very far.
Mungu akachukua mnyama.
God take an animal.
Mungu ndiye mtu wa kwanza aliyeua mnyama.
God is the first Man who killed an animal.
Akachukua mnyama.
And he took an animal.
Mnyama hule
That animal
hakukuwa na kosa.
has any problem.
Sio mnyama kwanza angekamata, afadhali angekamata nyoka ndo anamuua.
To my words, it was better you just take a serpent and kill it.
Lakini alichukua mwingine mnyama ambaye hana hatia
But God took a different animal which has no problem
akamchinja.
and killed it.
Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa na ngozi
What he was looking for, he just looking for garment of skin,
ya kufunika
which can cover
uchi wa Adam na Eva.
the neck from Adam and Eve.
Alipochukua ile ngozi
When God took that skin and covered them,
akawavika. Kuvika ni kufunika.
what does this mean? It's like just cover.
Maana wakati huo
Because during that time,
dhambi ya Adam na Eva
the sin of Adam and Eve
haikuondolewa,
wasn't ever being taken away.
ilifunikwa.
It was just covered.
Haleluya, ilifunikwa.
Amen. It was just covered.
Basi
Now,
mambo yakaendelea.
the story continues.
Unapochinja, japo Mungu alichinja,
So even if God killed an animal,
kulikuwa ngozi, kulikuwa damu ilimwangika, na kulikuwa yule mnyama.
there was skin, there was blood, and there was an animal.
Sasa katika maisha, katika ukombozi wetu,
So in our deliverance,
Mungu alikuwa anaonyesha
God was just showing
ya kuwa
there
ili dhambi za mwanadamu zifutwe,
for in order to delete our sin,
kutakuwa ule mtu ambaye atakayetokea katika uzazi wa mwanamke
there is a man who will come from women.
iliyoondosha, kufuta kabisa, sio kufunika.
It's the only thing which tried to delete.
Ngozi ilifunika,
We see that the skin just covered.
lakini ukombozi wetu kwa damu ya Yesu Kristo inafuta kabisa.
But our deliverance from Jesus' blood, it deleted all the sin.
Mimi sijui kama kufuta tunaelewana sisi wote.
I don't know if we understand about delete.
Ungekuwa ubao tungeandika pale, kisha unafuta.
If it was a blackboard here, we'll write something and delete it.
Maana yake hata kama ulikuwa mchawi,
Even if you was a witchcraft, even if you have a robber,
kama ulikuwa mwizi, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa na chochote kibaya,
even if you are adultery, whenever you did wrong from Jesus' blood, whenever you believe him and try to be patient and ask for forgiveness, the blood of Jesus will erase.
kwa damu ya Yesu Kristo ukimwamini tu na kunyenyekea na kuomba msamaha, damu ya Yesu Kristo inafuta. Amen, inafuta kabisa.
Praise the Lord. Its blood will just erase.
Basi ikaonekana ya kuwa
And therefore, it has seen that
ngozi ya nyama
the skin of that animal
ilifunika dhambi ya Adam na Eva.
just cover the sin of Adam and Eve.
Lakini ili tuokolewe sisi,
But in order to be forgiven,
ili dhambi zetu zifutwe kabisa,
in order our sin to be erased,
ilibidi damu ya Yesu Kristo
therefore it was because of the blood of Jesus.
ili isifute, lakini isifunike, lakini ifute.
That blood will not cover, but it will erase.
Hakuna kitu kingine,
There is no any other thing.
hakuna sabuni inayoweza futa dhambi zako.
There is no any other soap which can delete.
Hakuna kitu chochote unachoweza tumikisha.
There is no any other thing you can use.
Hata ukamate ngozi 20 za mnyama uvae,
Even if you took 20 animal skin and wear it, it will never erase your sin.
haitafuta dhambi zako. Kinachofuta dhambi zako
The only thing erase your sin, it's the blood of Jesus.
ni damu ya Yesu Kristo. Asante waliosikia neno la Mungu.
Thank you to everyone who just read, and God bless you.
Mungu